Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kujitizama katika kioo ni jambo lisiloweza kuepukika kwa asilimia kubwa. Asilimia kubwa tunalazimika kufahamu tulivyo katika muonekano wetu, aidha wa uso, hata wakati fulani uvaaji wetu, lakini tuyajua hayo kupitia kioo. Kioo kina faida nyingi, lakini unafahamu kwamba pamoja na faida za kioo yako madhara makubwa kabisa ya kioo. Sizungumzii uharamu wa kujitizama katika kioo nyakati za usiku, bali nazungumzia kuwa makini na kujitizama kwenye kioo nyakati za mchana, lakini jitahidi kujiepusha kujitizama katika kioo nyakati za usiku, na ikibidi basi uhakikishe umefanya dua kabla hujajitizama. Mpenzi msikilizaji, ni hivi kuwa kioo kinabeba mambo mengi sana. Katika nasi za kitabibu tunafahamishwa kwamba kioo kinabeba mambo mengi sana. Ni rahisi hata ushetani, maanisha mashaitani wa kijini kukaa na kulala katika kioo. Lakini madhara mengine ya kujitizama katika kioo bila kufanya dua ni pili, ni ambapo unapojitizama katika kioo ni rahisi pia kujifanyia husda wewe mwenyewe, yani ukajipiga kijicho wewe mwenyewe kwa kujiangalia kwenye kioo, kwa sababu kijicho huja baada ya kutizamwa na macho ya mtu mwingine yakakutizama wewe. Sasa inapofika wakati unajitizama wewe mwenyewe, maana yake mnakuwa wawili, wewe na yule anayeonekana katika kioo. Kiasili ni kwamba yule anayeonekana katika kioo ndio anakutizama wewe, ambaye ndio wewe mwenyewe. Ni rahisi pia kujifanyia husda mwenyewe, lakini ni rahisi mashaitani kukuvaa. Ni rahisi kupata matatizo mbalimbali yanayotokana na masuala ya kishirikina au kishaitani kwa sababu ya kujitizama katika kioo. Natamani kukueleza kwa urefu kuhusiana na darasa linalohusiana na kioo, ila itosheke kukwambia kuwa unapojitizama katika kioo nyakati za mchana, kuwa makini, hakikisha umesoma dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitizama katika kioo anasema, Allahumma kama hasanta khalqi fa ahsin khuluqi, E Mwenyezi Mungu, kama ulivyo tengeneza umbile langu likawa zuri, basi fanya na tabia yangu kuwa njema. Sasa lakini inapofika nyakati za usiku, jitahidi sana kukaa mbali na kioo, maana si kitu kizuri sana, hasa nyakati za usiku, wewe pamoja na wenzako. Na hata kama kile kioo kipo dressing table ndani ya nyumba yako, jitahidi nyakati za usiku funika japo kwa kitambaa kisiwe kinaonekana. Maana yake ni kwamba ukijitizama kwenye kioo wewe au mtoto, na hasa nyakati za usiku, unaweza kupata madhara makubwa. Jina langu ni Dr. of Divinity Sheikh Dr. Hudhud. Hakikisha unatufollow kama unatumia TikTok ili kupata dua, mawaidha, nasaha na tahadhari zingine mbalimbali. Na kama pia unatufuatilia kupitia Jitihada Online TV YouTube, basi hakikisha pia una subscribe. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471 kwa yule mwenye suala la kuuliza.